Yo, yo, gentlemen, ladies, my name is 4G Real OG, son of the Sanjay. Na hii ni Mbagala Media na hii ni show yako pendwa inaitwa The Big Time. Na kwenye The Big Time leo bana, tumevuta kamba, tumekula nje ya urefu wa kamba yetu. Waswahili wanasema tupo kipande cha Bisto ambapo vinapatikana vitu kama hivi hapa. Yaani nazungumzia all soft drinks and bites. Ni kieneo fulani hivi fresh, una mtu wako, una meeting fulani, unataka kuja kuzungumza mambo ya business, unakuja unapoa kipande cha Bisto. Bila kuwasahau Karosh Pamba Correction wamefanya nimependeza kama hivi hapa, full full full. Hizi ni proof ambazo zimedondoka kipande kile jana, wanapatikana mkabala na soko jipya la Zakiem. Kwenye The Big Time leo bana, nimemcatch mwanadada, ni big surprise. Mimi sitaki kuzungumza sana, ila nataka azungumze yeye, yani kujitambulisha na atuambie ametuletea nini. For the first time niwe promise kwenye interview zangu ninazofanya, natakiwa niwe na mwanadada mwenye sauti ya kumtoa Cobra pangoni, sio nyoka tu, ni cobra pangoni. Ametuletea mambo mengi sana, nataka tucheze kama sisi, bila kusahau kusubscribe pale YouTube na kutufollow pale katika mtandao wa TikTok ili tuzidi kuletea updates kali kama hizi hapa. My name is 4G Real OG, son of the Sanjay. Welcome to the show. E bana, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Mimi ni naweza nikasema Mbagala Media ni baraka sana kubwa sana kufanya interview especially na mdada. Sijajua umetuletea nini kwenye tasnia, upo upande upi kwenye music ama Bongo Flava? Kwa kifupi unaweza ukajitambulisha na ukasema wewe upo engo ipi, yani kwenye music au kwenye Bongo Movie?
Mimi naitwa Kayla. Nipo katika mziki wa Bongo Flava. Yeah.
Okay, Kayla, kwenye Bongo Flava tunaona wingi wa wadada unazidi kupungua kwa sababu upande umekuwa ni wa maboys na vitu kama hivyo ambao wanafanya mziki. Inakuwaje watoto wa kike idadi yao ni ndogo sana kwenye tasnia ya Bongo Flava?
Kweli inakuwa hivyo, lakini kwa sasa hivi nitakiwa na sisi tupande zaidi. Tuwe kama wao, tuwazidi, yani tuwazidi hivyo.
Okay, mzidi kuongeza idadi ya watoto wa kike katika kipande cha Bongo Flava, si ndio?
Ndio.
Kayla, unafanya mziki wa aina gani? Maana hapa Bongo tuna R&B, tuna reggae, tuna singeli, tuna vitu kibao, tuna hadi taarabu. Wewe unafanya mziki wa namna gani ili kwa faida ya mtazamaji anayetazama Mbagala Media kwa sasa ajue kwamba leo Kayla yuko kipande fulani kwenye tasnia ya mziki?
Mimi nafanya Bongo Flava za kawaida, yani tuseme za hizi hapa za kidunia, yani za kawaida, sio singeli, za Bongo Flava ya kawaida kabisa. Mziki mzuri, watu wanaenjoy, ambao wanasikilizwa na watu wa nje ya nchi pamoja na hapa ndani kwetu.
Okay. Ni nani modo wako kwenye Bongo Flava? Kwa sababu mtu mpaka unaamua kufanya kitu kama hicho kuingia, kuna mtu tayari ameshakumotivate, ameshakufanya, umeshakuwa unamsikiliza sana. So hata unapofanya mziki wako wewe unasema I wish nifikie hatua ya mtu fulani au nikikutana naye siku moja niweze kufanya naye jambo. Nani modo wako katika mziki wa Bongo Flava?
Mimi hapa role model wangu mimi ni Nandy. Nandy, yeah, love Nandy.
Kuna nyimbo yake kali labda unaikubali ili kumotivate for the first time unaanza mziki ukasema nikija kuwa mkubwa siku moja nitafanya kazi kama zake ama nini?
Ndio, ipo inaitwa Kivuruge. Yeah.
Yani
Yeah.
kama hiyo. Kayla, kwenye tasnia ya Bongo Flava au kwenye tasnia ya Bongo Movie, watoto wa kike tumekuwa kuona wanapitia changamoto nyingi mpaka wanaweza kufikia hatua za kurekodi hata audio, wanapitia mambo mengi sana. Moja ya mambo wanayopitia ni kupatiwa, kupeana rushwa ya ngono ili waweze kufanya audio recording, waweze kushoot video. Wewe ni changamoto gani ambayo ushawahi kukutana nayo hadi ikakuvunja moyo ukasema basi kama muziki wenyewe ndio huu hapa, mimi siwezi?
Changamoto zipo nyingi sana. Kama maproducer ndo wanakuwa na tabia kama hizo, lakini kuna kujitia moyo na kutokata tamaa na kujiamini pia. So ni vitu kama hivyo, unajiamini, ukate tamaa, unakuwa unajua lako ni moja, yani unakuwa unaangalia mimi nataka nifike sehemu fulani. So hata wakili hizi zinakuwa hazikusumbui yani. Yeah.
Ushakutana na changamoto kama hiyo kabisa, mtu kakazia akamwambia wewe usipotoa maelekezo mimi wewe utoke? Ushakutana na changamoto kama hiyo hapo, labda yani ikakuvunja moyo, ukaona kabisa huyu mtu karidhia, yani huyu bila namna gani mimi hapa lolote la kumwambia anayefikiria kwamba anataka kumfuata?
Kwa nia ya kutaka kumdate Kayla, aje na vigezo gani?
Jamani. Mtu ambaye anakuja anataka kudate na mimi awe na no, awe mstaarabu, mtanashati, awe anajipenda yeye mwenyewe. Pia asupport na kazi zake. Kuna watu wengine wanakuwa hawapendi kazi wasichana ambazo wanazifanya. So yeye akija basi akubali vyote, apende vyote yani.
Hata akiwa na maokoto. Kama mlivyosikia jamani, boys, boys, boys and gentlemen. Mwe wastaarabu alafu mzingatie hela. Wanaitwa Canon Printing Solution, wanapatikana Mbagala rangi tatu. Hawa jamaa wana deal na issue zote za printing. Sijui una t-shirt, una bango, una sticker, una vitu gani, picha mbao, takataka zote wanafanya pale SPS. Wanaitwa ni Canon Printing Solution. Hawa jamaa bei zao ni nafuu kabisa, wanakuhudumia kama familia. Yo, Karosh Pamba Collection ndo amefanya unyama kama huu. Nimewambia prova zimedondoka jana tu hapo, ni kwa shilingi 30,000 unapata prova kali kama hii. Unaona ilivyopendeza hapa chini cargo pia 30,000 na hapa juu cape kali kama hii hapa kwa shilingi 15,000 tu. Sio wengine, tunaambia sisi ukikosea kodi ni dhambi, achana nayo, alafu washa zote. Inaitwa Karosh Pamba Collection. Wapo mkabara na soko jipya la Zakiem. Yo yo, ladies and gentlemen.
Sina budi kusema asante, zawadi nzuri ulionipa, umenifanya nisahau yale yote, mateso mapenzi nilipotoka. Penzi langu lilikuwa la kubeti, mara juu mara chini halieleweki, hadi kifupi lilikuwa penzi fake. Sasa nimepata yangu tamu chokoleti yo. Ona sasa nilivyonona na mwili unanawiri, laki sasa penzi langu ni tamu na so shubiri, mikitasa afungua wakati hauhitaji ndani raha. Penzi letu linawaka moto fire fire fire. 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 Nilidiriki kukufuru Mungu, nikasema sitopenda tena. Vya utamu vilikuwa vya uchungu, anytime najisonya yangu dhamira ilikuwa mimi na yeye mpaka kiama, amenicheza mpira.